Padri Paul Haule alianza kujisikia vibaya siku ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 8 2021 muda wa jioni, akilalamika kujisikia kuwashwa koo na kuwa na mafua. Ilipofika siku ya Jumatano muda wa alasiri, aliamua kwenda kumuona daktari wake kwa vipimo. Baada ya kupata vipimo, alianza kutumia dawa akiwa nyumbani parokiani Oysterbay. Hali yake ilionekana kutia matumaini, ila ilipofika asubuhi ya Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 8 2021, aliamka akiwa amechoka sana na kusema usiku hakuweza kulala kwa sababu ya kubanwa na kikohozi sana na kubanwa kifua. Na hivyo ukafanyika utaratibu wa kumpeleka hospitali ya Kardinali Rugambwa Ukonga. Alipofika hospitali alipatiwa vipimo tena na hatimaye kulazwa. Aliendelea na matibabu akiwa hapo hospitali na hali yake iliendelea kuonesha matumaini kuwa anaimarika. Ilipofika siku ya Jumatano ya tarehe 18 mwezi wa 8 2021, alionekana kuchoka tena na majira ya mchana hali ikaonekana kubadilika zaidi, na pamoja na jitihada za madaktari hali ilikuwa mbaya, na hatimaye majira ya saa 10:30 jioni akaaga dunia. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Sijui ni mapadri wangapi ambao mmeshachanjwa, lakini leo naomba nitoe agizo. Leo naomba nitoe agizo. Kila padri akachanjwe. Kila padri akachanjwe. Tusifanye utoto. Tusifanye lele mama. Hii COVID haina mjomba na shemeji. Inatuumiza, inatuondolea uhai. Naomba niwakumbushe, ni utashi wa Mungu kwamba tuwe hai na tuwe na uhai tele.